Alisema tuhubiri Injili kote ulimwenguni na kwa kila kiumbe. Ninakushukuru kwa sababu najua huwa unafuata wakati maybe na kutumia neno la Mungu. Ukiona hili neno linakufikia, jua wewe ni rafiki yangu na unakuwa na namba yangu ya simu na mimi niko na namba yako. Kwa hivyo wewe ni rafiki yangu, situmangi neno kwa mtu ambaye maybe sijui. Na wale ambao pia wanaifikia kwa Kanani wote wananifuata, Mungu awabariki na watendee mema na wabariki na wainue katika jina la Yesu. Ninashukuru tena na nasema ni asante kwa Mungu kwa yale ametendea. Nataka nikukaribishe kwa neno la leo tunapoingia kusikia injili ya Bwana. Na najua Mungu atatubariki na atatutendea mema. Maandiko yanasema mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana halitapita. Neno litabaki limesimama, na tutazidi kuhubiriwa na tutazidi kujua Mungu zaidi. Kitu kingine nikwambie, neno la Mungu halizeeki. Neno la Mungu halitoki katika system ya vile ambao liko kila siku. Neno la Mungu linafanyika kuwa jipya kila siku. Neno la Mungu linapewa watu tumaini kila siku. Neno la Mungu linaendelea kujenga mioyo yetu na kutupa tumaini ya ushindi katika maisha ambayo tunaishi. Ninasema ni asante, so karibu sana na karibu pia kwa mwenzako. Jaribu kuita rafiki yako, umtumie pia aweze kubarikiwa na Mungu wetu wa mbinguni atatenda mema. Kwa sababu ya maybe wageni wale wanijui, naitwa Apostle David Muturi, nimeokoka na mbele Yesu. Ninahudumu hapa Thika Kiganjo na kanisa linaitwa WCCF ama World Church of Christ Fellowship hapo Kiganjo. So ninashukuru Mungu akubariki na kutendee mema. Nataka tukaweze kwenda kwa neno la Mungu moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa nimeomba, nimeshukuru, tukaweze kwenda neno la Mungu kwa moja kwa moja, na hili tukaweze kubarikiwa pamoja hata na kuinuliwa pamoja. Ni habari njema ya Mungu ambayo pia inakufikia wakati huu. Neno la Mungu tunasoma katika kitabu cha Isaia, Isaia 40 mstari wa kwanza. Isaia 40 hapo mstari wa kwanza inasema, Mungu wenu asema, wafarijini watu wangu, nendeni mkawafariji. Haleluya. Neno hili Mungu anasema, ni Mungu wetu anasema twende tukafariji watu wake. Tena twende tukawafariji, tuwafariji. Inaanza hivi Isaia 40:1. Mungu wenu asema, wafarijini watu, nendeni mkawafariji. Mfariji watu wale ambao mko na wao, na mwende mkawafariji wale wako mbali. Neno la leo ambao Mungu anazungumza habari ya kufariji watu katika familia, kwa taifa letu la Kenya ambao tunaishi. Neno hili linajaribu kutukumbusha ama kutupatia mwelekeo. Ni wakati wa kufarijiana, ni wakati unapotembelea mtu mwenzako, maybe unasikia ana uzito, unamfariji na kumpa tumaini ya ushindi. Maybe watu wanapita mambo tofauti, mambo yanakuwa mazito, but wakati unamfariji mwenzako usimfunje moyo na usimuonyeshe jambo anaopitia kwamba haliwezekani. Mungu anasema kwa wafariji watu. Ndiposa nimekuja hapa jioni ya leo nikaweze kunena na wewe pia nikaweze maybe kukufariji kwa njia moja ama nyingine. Huenda ikawa kuna jambo halijakuwa nzuri katika maisha yako. Huenda ikawa kuna mambo ambayo ulitamani yawe mazuri zaidi, lakini haikuja kuwa. Ningeweza kukuambia jioni ya leo usikate tamaa. Kunaye Mungu mbinguni anayebadilisha, anayekuja na kubariki watu wake na kuwatia moyo. Wakati Bible inasema tuwafariji moto watu, ukiangalia kitabu cha Kutoka 14 pale mstari wa 6 ukiteremka, wana wa Israeli walikuwa wamefika mwisho, walikuwa nalia, but Musa anaenda anawaambia, msiogope na msifadhaike, msimame imara, mtauona wokovu wa Bwana. Yaani Musa anawapa tumaini na anaona mbele mbele kuna bahari ya Shamu, anaona kando ni milima na Farao amekuja. But Musa anaambia watu, simameni imara, mtauona wokovu wa Bwana.
wala msiogope. Anawafariji wale watu, anawapa nguvu, anawapa tumaini. Hata nataka kuambia, simama imara, usiogope, usiogope, utaona utukufu wa Bwana. Utaona utukufu wa Bwana. Mungu anasema usiogope. Mungu anasema jioni ya leo, simama imara, usiogope. Isaia 41 pia inazungumzia habari ya kutokuogopa. Hiyo ni neno la kutufariji, kwa sababu kuna mambo mengi yanakuja ambayo yanafanya mtu akaogope, ama unasikia mambo mengi. But nataka kuambia kwamba usiogope jioni ya leo, ya kwamba Mungu anatenda mema na anakuja kukupigania. Huenda ikawa kuna dhiki ambayo unaopitia ama mambo mazito, ama tunaangalia taifa letu na mambo mengine, mnaangalia biashara unafunjika moyo, unaangalia watoto ndio hawa, lakini Bwana amenituma kwako nikwambie, kama vile tumeanza Isaia 40 ya kwamba Bwana anasema tuwafariji watu wake. Mungu anasema twende tukawafariji. Ndio maana nimekuja hapa Kanani niongee na wewe mahali yuko. Maybe kuna jambo unapitia unafikiria ni la kukumaliza, lakini hilo jambo ni la kukutia nguvu na kukubariki na kukuinua zaidi. Unaweza kuwa unapitia kwa moto, lakini hiyo moto ni ya kukutengeneza wewe. Hiyo moto ni ya kufanya wewe ukaweze kufaulu katika maisha yako. Nimekuja nikufariji, nikwambia kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Usiogope, Bwana atakulinda katika mabaya, Bwana atatembea na wewe. Isaia 40 mstari wa 10, Isaia 41, Isaia 41 mstari wa 10 nasema, basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe. Haleluya. Neno la Mungu linasema usiogope, Bwana yupo pamoja na wewe. Usifadhaike, mimi ni Mungu wako. Haleluya. Kwa nini ufadhaike? Mungu anasema usifadhaike, yeye ni Mungu wako. Mungu anasema ako pamoja na wewe, usiogope. My brother, my sister, kuna mambo unaweza kuwa umeiona ama umesikia na watu ama imekupata mwenyewe. Nimekuja kukufariji jioni ya leo, kama vile neno nimetuanzia kitabu cha Isaiah 40 ya kwamba fariji watu wa Mungu. Mungu ananiambia nikwambie usiogope, ako pamoja na wewe. Mungu anasema ya kwamba yuko pamoja na wewe ili akaweze kukuokoa. Ako pamoja na wewe hata kama utapita wapi, Mungu hatakuacha. Atakushika mkono, Bwana atatembea na wewe, Bwana atakulinda, Bwana atafanya yale unapitia ni ushuhuda, yale unapitia itafanya siku moja watu wengine wajifunze na wewe. My brother, my sister, mahali popote huko, labda kwa kazi kuna shida, labda ndoa yako ina shida, labda biashara yako inaanguka, mambo mengi ambayo unapitia, bali Bwana amenituma kwako jioni ya leo nikwambia kwamba usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe. Neno hili la umesikia mara mingi, lakini nataka kukwambia Mungu anakusudia leo, anasema atakushika mkono, atatembea na wewe. Kwa hivyo kama Mungu amekuhakikishia wewe mwenyewe, usiogope. Mbona uogope? Wakati watu wanapoingia katika kiwango cha kuogopa, shida inaanzanga hapo. Wakati utaogopa, wakati utaona mambo halafu uanze kuogopa, shida inaanza hapo. Soma maandiko kitabu cha Matthew 14, Matthew 14 that kutoka mstari wa 30 hapo tunaona wakati Petro aliitwa na Yesu alipopita juu ya maji, wakati aliona mawimbi mazito akija, alipoanza kuogopa ni kuzama, alizama maji. Akapiga yeye Yesu akamshika, akamwambia mbona uliogopa? Ninataka kukuambia kuna mambo mengi yamekupata. Si ati Mungu hakukuweko, halikuwa. Si ati ulikuwa hauombi, ulikuwa unaomba. Si ati ulikuwa umeacha Mungu, bado ulikuwa na Mungu. Lakini kuna mambo imekupata, kama vile Bible inasema watu wa Mungu saa zingine wanapitia katika dhiki. Ati Mungu anasema usiogope, usiogope, ako na wewe. Nimekuja nikutie moyo, nimekuja nikufariji wewe ambao unayesumbuka. Isaia 53 inasema ya kwamba naye Bwana Yesu, naye Bwana amejitwika mizigo yetu, ameyachukua masikitiko yetu. Haleluya! Bwana Yesu amechukua masikitiko yetu. Bwana Yesu ukimuita atatenda.
Ukimwita Bwana atatenda. Haijalishi yale unapitia, haijalishi umekuwa ukipitia jambo gani, lakini Bwana amenituma nikwambie, yuko karibu kuja kukupigania. Uko kwa jangwa fulani, uko karibu kutoka katika hiyo jangwa, uko karibu kutoka kwa hiyo jangwa ambao unaona. Kama wana wa Israeli wangeambiwa hiyo bahari watapita ndani ya hiyo bahari, hawangeamini. Wao waliona Farao na jeshi lake, lakini Mungu alikuwa anajua kuna njia iko hapo. Hata wewe yale unapitia, Mungu anajua kuna njia iko hapo. Kuna njia, kuna kazi, kuna ushindi. Haleluya! Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Usiogope, usiogope. Musa walikuwa wamefika mwisho. Hata sisi wanadamu kuna wakati unafika mwisho, unaona kuisha kwako, lakini unapongojea Bwana kidogo, anakuja anajitukuza. Unaweza pitia mambo mazito. Hata mimi mtumishi wa Bwana, kuna wakati maybe nilipita hali ngumu, nikaona kana kwamba hii imekuwa ngumu, lakini katika shida, katika vita, Mungu alijua kunaye mlango ambao nitatokea na nifanikiwe. Mungu alijua kuna mahali kweli Mungu akawachilia nipite kwa moto, akijua ya kwamba siku moja nitakuwa mtu wa baraka kwa watu wengine. Nataka kukuambia vile maybe unaniona leo ama vile nahubiri leo, sio venye nilikuwa miaka 7 imepita ama miaka 5 ama miaka 4 kwa huduma ama miaka 7 kwa huduma. Kuna mambo nimepitia, kuna changamoto katika huduma, but nilipovumilia Bwana, leo hii Mungu alijua ya kwamba hata kama ninapitia dhiki na mambo mazito, alijua wakati kama huu nitakuwa hapa nikuambie Bwana anaweza, nikuambie Mungu anaweza. Nimekuja kukuambia usiogope, mtumainie Bwana, mngojee Mungu anatenda. Yale unapitia Bwana ako na wewe. Yeremia 1 mstari wa 18 nasema nini? Huwa maandiko inanifurahisha sana na inanitia nguvu na inanipa moyo, maana neno hilo huwa linasema ya kwamba usiogope, ninajua watapigana na wewe, lakini mimi Bwana niko pamoja na wewe ili nikuokoe. Kuna vita Mungu anajuanga zitakuja katika maisha yako. Kuna vita za magonjwa, kuna vita za biashara, kuna vita za kazi, but Mungu anajua katika hii vita kuna ushuhuda. Haleluya! Hata mimi kuna vita nimewahi nzito. Leo tuko mwaka, tuko 2026, lakini labda 2017, 2018, maybe haujui, maybe kuna mambo nilipita mazito. Hiyo vita wakati huo si yenye niko nayo sasa hivi, but Mungu alijua ya kwamba kuna siku atakuja kunibariki na kuniinua. Kwa hivyo yale unapitia katika maisha yako, nimekuja kutia moyo kama vile neno limetuambia Isaia 40 mstari wa kwanza, tuwafariji, Tuwafariji. Mungu wenu asema wafarijini watu wangu, nendeni mkawafariji. Haleluya! Nimekuja nikufariji leo, nimekuja nikuambie Mungu anaweza, nimekuja nikuambie Mungu atakuinua, nimekuja nikuambie Bwana atakufanya uwe na wimbo mpya ndani yako. Utaimba wimbo wa furaha, utaimba wimbo wa amani, kwa sababu Yesu anaweza. Bwana anakuja kuweka mambo mazuri ndani yako, ikiwa utamngojea, ikiwa utamwamini kwa yale ambao unapitia. Neno la Mungu ni la ukweli. Neno la Mungu ni la ukweli. Ni vizuri ukaamini Mungu, kwa kuwa anasema ya kwamba yeye ndiye tu atakushindania, yeye ndiye atakupa nguvu, yeye ndiye atakushika kwa mkono wake wa kiume. Kwa hivyo ni vizuri kumngojea Bwana. Kwa hivyo zidi kumtumainia Bwana, zidi kukaa kwa Mungu, zidi kungojea huyu Mungu wa mbinguni, atatenda mema. Yale yote unapitia, umekuwa ukingoja kazi kwa muda mrefu haujapata, madeni maybe imekusukuma, mngojee Bwana, anakuja kukusaidia, anakuja kutendea. Wengine tumewahi kuwa na madeni kama hizo, lakini Bwana akasimama nasi. Wengine tumewahi kuwa na shida ya ndoa kama baby vile unapitia, lakini Bwana amesimama nasi. Wengine tumewahi kuwa na shida ya huduma, lakini Bwana amesimama nasi. Wengine tumekuwa na shida ya fedha, lakini Bwana amesimama nasi.
Hata wewe mngoje Bwana, atakubariki. Tumainie Bwana katika maisha yako, endelea kuomba, penda Mungu, amka asubuhi na mapema, tafuta Bwana katika imani, na yote inawezekana. My brother, my sister, usivunjike moyo. Kila kitu inafanyika, Mungu anajua ya kwamba anakuja kukupa ushindi. Unaweza kuwa maybe kuna mahali unaenda interview, wewe una wasiwasi ndani ya moyo wako, huoni kana kwamba unaweza ukapita. Nimekuja nikufariji, nikwambia kwamba inawezekana. Nimekuja nikwambie jipe moyo, Mungu wetu anaenda kutenda miujiza. Nimekuja kukuambia jipe moyo, maana chochote utakaloliomba kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kupokea. Jambo lolote tutakamuomba Baba wa mbinguni tukiamini kwa jina la Yesu, Mungu wetu atatenda. Saa zingine Mungu nyamaza ili ajitukuze kwa maadui wako. Saa zingine Mungu anakaa kimya. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza pale 1, ukisoma mambo ya Ana na Penina. Biblia inasema ukweli, Penina hakuwa tasa, ni Mungu alikuwa amefunga Penina azizae, alikuwa amemfunga tumbo yake azizae. So Mungu haya, Penina akilia, Ana akilia, akilia akiwa na Penina akitukana, Mungu tu anamwangalia. Lakini Mungu alijua siku moja huyu mama ambao ni tasa atamzaa mtoto ambaye atakuwa ni nabii, ambaye ni mtoto ndiye atakuwa wa kwanza kumwagilia wafalme mafuta. Sijui katika dhiki ambayo unapitia, Mungu kuna jambo anajua ni wewe atakuja kutumia. Labda kuna mambo unapitia, lakini Mungu ameangalia ndani ya watu, wanaweza ona kuisha kwako, lakini Mungu anaona mafanikio yako. Hana alikuwa amejiona kana kwamba hawezi akapata mtoto. Hata mume wake alikuwa anaona ni tasa. Hata Penina alikuwa anaona yule mama ni tasa. Hata marafiki wote waliona ni tasa. Lakini Mungu alipomwangalia Hana, aliona mama wa Nabii Samueli. Aliona mama mwenye ataanoiti wafalme kama Daudi. Aliona mama ambaye atakayemzaa mtoto atakuwa anaombea nchi ya Israeli. Wana wa Israeli wote wanainama mbele ya huyo mtoto ambaye anaitwa Samueli. Lakini wakati Hana alikuwa anaomba, Biblia inatuelezea vizuri ya kwamba nabii wa Mungu, kuhani wa Mungu Eli, yeye aliona mlevi, alimuuliza ulikunywa mapema aje? Mbona mama unakaa mlevi? Umelewa na nini sasa? But Mungu alikuwa anaona mlango wa Hana unafunguka siku hiyo. Ndio siku hiyo Mungu alikuwa anajitukuza. Ndio siku hiyo Mungu alikuwa anatenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya, amen. Nataka nikwambie mpendwa, soma maandiko kitabu cha Esteri pale 6. Tuna habari maandiko iko pale ambayo pia inanisaidia sana na inanipatia moyo. Mordekai alikuwa ni watchman, alikuwa tu ni wa kufungua geti. Yeye Haman alimuona tu watchman wa kawaida, lakini Mungu alikuwa amemuona Mordekai kuwa ndiyo mkombozi wa Yahudi. Alikuwa anajua Mordekai ndiye atakaa kiti ambayo Haman ambayo anamdhihaki anakalia. Hata wewe labda kuna adui yako karibu, kuna mtu anakuudhi kila wakati, labda Mungu anajua next ni wewe unakuja kukaa hapo. Haleluya! Mtumainie Bwana, endelea kuomba, endelea kupenda Mungu. Labda kuna watu mnafanya nao biashara, wanaona hiyo biashara yako tu ikianguka watachukua wakasoma wako, lakini kumbe naye Mungu anaona wewe ndio mfanyabiashara mkubwa. Mungu anaona ya kwamba wewe ndio mtu wa baraka pale. Vile wewe saa zingine wajiona, ama vile Mungu wanadamu wanakuona, Mungu hakuoni hivyo. Wakati Daudi alipoenda kupelekea ndugu zake chakula, maandiko yanatuambia vizuri, Daudi aliuliza ya kwamba atapewa nini yule atakayemuua Goliath. Na Biblia inasema ya kwamba naye ndugu yake wakamdharau na wakamkemea, wakamwambia arudi akafuge akalishe kondoo babake, na wakamuongelesha vibaya. Wale watu waliona mchungaji wa kondoo tu, lakini Mungu alikuwa ameona mfalme, aliona shujaa wa vita. Haleluya! Katika kudhihakiwa, Mungu anaona shujaa wa biashara. Mungu anaona shujaa katika familia yenu. Mungu akubariki. Mungu akufungulie mlango. Mungu akutendee mema. Wakati unapitia mapito, watu wanaonanga mtu mwenye ameisha, Kuna wakati nilipitia mambo mazito, hata sikuwa nimeokoka, but Mungu alikuwa anaona kuhani, alikuwa anaona apostle, alikuwa anaona mtu atakuja kuongelesha watu wengi. Lakini maybe wale walinijua saa ile waliona kuisha kwangu, waliona shida zangu, lakini Mungu, hata mimi nilikuwa naona ya kwamba maybe sifai. But Mungu yeye Mungu alikuwa anaona mimi kwangu, alikuwa anajua mimi ni mtumishi wake. Alikuwa anajua kwamba siku moja nitamtumikia. Mimi sikujua hiyo, lakini Baba wa mbinguni alijua ipo siku nitasimama, atanisimamisha niweze kukuhubiria wewe. Alijua iko siku nitakuombea ubarikiwe. Haleluya. Ipo siku nilikuwa nalia machozi, na shida nifanye nini, na shida hii maisha kumekuaje? But Mungu alikuwa anajua siku moja wewe unalia ndio utakuwa unabarikisha watu. Wewe ambao unaona uko na shida ndio utakuwa unaona shida za watu na unawaombea na unawanenea mema, wanaishi na familia mzuri, wanakuwa na biashara nzuri. Nataka kukuambia kwamba hata wewe mahali uko, jitie moyo, usiogope. Endelea kumtafuta Bwana, endelea kumtumainia huyu Mungu wa mbinguni, endelea kumtumainia Mungu wa mbinguni. Vile wanadamu wanakuona, Mungu hakuoni hivyo. Mtu anaweza akakuona akudharau, lakini hajui kesho yako. Hata wewe hujui kesho yako, but Mungu anajua kesho yako. Nimekuja kukufariji leo nikwambie, endelea kuomba, endelea kupenda Mungu, endelea kujipenda. Kesho yako ni nzuri, kesho yako iko na Mungu. Soma Genesis, wakati Jacob alikuwa anatoka kwao anaenda kwa mjomba wake Laban, alienda safari mrefu ya usiku, aling'ang'ana, aliteseka. Lakini vile alienda akiteseka, wakati wa kurudi kwao nyumbani, alirudi akiwa tajiri, mwenye mifugo. Mzee alikuwa amebarikiwa na watoto, alikuwa na wake wawili, yani alikuwa amebarikiwa, alikuwa na utajiri. Maana Biblia tunaona akagawa ng'ombe 300 apatie ndugu yake na mbuzi sijui ni ngapi. Na huyo huyo the same huyo mtu ndiye alikuwa ametoroka kwao akiogopa ndugu yake Esau asimue, na akaenda na shida kubwa sana, na akaenda akihangaika, na kuna mahali alifika akawacha ameweka jiwe pale. Wakati aliweka jiwe pale, na kweli alirudi na Mungu alikuwa amembariki. Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba usikate tamaa. Labda hiyo safari unaenda ni ngumu, lakini utarudi na baraka. Labda hiyo safari unaenda inaweza kuwa mzito, lakini mbele hapo kidogo kuna neema. Wakati wa kurudi utarudi na mafanikio. Ili wewe uendelee kukaa pamoja na Mungu na ukae kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wakati wa kurudi utarudi na mafanikio. Wakati wa kurudi utarudi na furaha. Wakati utakapokuwa ukirudi utarudi umefaulu. Nilitoka kwetu Embu saa zingine na huzuni na mambo na masikitiko mengi, lakini wakati narudi kwetu Embu huwa sirudi na huzuni. Naendanga na furaha, naendanga nikicheka, naendanga nikiwa nimebarikiwa, naendanga nikifika naheshimika. Haleluya, Mungu akubariki. Nimekuja nikufariji. Isaiah 40 mstari wa kwanza. Nimekuja nikufariji wewe, na uisome Isaiah 40, ujisomee yote, usome mstari wa kwanza mpaka wa sita hapo. Utaelewa vile Mungu anasema, utaelewa vizuri vile Mungu anasema. Wakati nilikuwa natoka kwetu Embu, niko siku nirudi Thika na huzuni, kwa najua nakuja kuanza wapi, lakini nafurahia Mungu leo hii. Wakati napanga safari ya kwenda kwetu Embu, huwa ninaenda na furaha, huwa ninaenda nikimtukuza Bwana. Fika mahali na paki gari yangu hapo, tunaingia huko, tunakula, tunakunywa, tunashukuru Bwana.
Mungu akukumbuke. Labda kuna safari unaenda iko na huzuni na iko na mambo mazito, but siku moja itakuwa ya furaha. Wakati nilipoanza injili, kuhubiri injili ya Bwana, kuna wakati ningemaliza tu naenda tu na lakini moyo mzito, mambo imekuwa magumu, marafiki wamekutenga, umebaki peke yako. Lakini leo hii nikitoka nikienda kwa madhabahu mahali na hudumu kwa kanisa, naendanga nikifurahia, naendanga na furaha, naendanga na furaha. Lakini kuna wakati nilikuwa naamka nikielekea katika kanisa, katika madhabahu ambayo sasa inahudumu, naenda na huzuni, nikishindwa nitaanza wapi? Wale tulikuwa nao Sunday sasa wameacha kukuja, na labda walikuwa wanne wamepangana wote hawakuji. Naenda unafagia kanisa peke yako, unafunga kamlango, unafagia ndio usiaibike, watu wasione mtumishi anafagia church. Haleluya. Basi nikavumilia yote na nikagojea Mungu. Leo hii ninapotoka kwangu kwa nyumba nikienda kwa madhabahu, huwa ninaenda na furaha, huwa ninaenda nikiwa nimebarikiwa. Nakuta kuna watu wameandaa ibada, nakuta kuna watu wanasubiri nikawahubirie neno la Bwana. Mungu atakubariki. Kuna safari labda ulianza iko na machozi, iko na mambo mazito, but nataka kukuambia kwamba safari ya kurudi iko na ushindi. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana atakusaidia. Usiogope, usiogope, usiogope. Unaweza pitia miaka ya mapito, mambo mazito, watu wote wanakuondokea. Mimi nakumbuka nilipoanza huduma, wale watu nilijua wengi waliniondokea, watu wengi Mungu aliwaondoa wote, kabaki peke yangu. Umeona umefungua kanisa. Kwanza mimi nakumbuka nilifungua kanisa wakati mwaka wa 2015 hapo mwezi wa 9 sijui wa 10 hapo. Saa hiyo ndio kanisa lilikuwa limechafuliwa, ndio kulikuwa na manabii wa uongo, ndio kulikuwa na zile watu walikuwa nawekwa sindano kwa mikono, wanaenda wanaoshwa, inasemekana wamekuwa na vitu mingi. Yani kulikuwa na kuna mtumishi ambao siwezi kumtaja, ni mtumishi hapa Kenya, ndio alikuwa top, amepatikana na Jicho Pevu. Kama unaweza kumbuka hiyo miaka, kuna mtangazaji alikuwa anaitwa Jicho Pevu. So makanisa ilikuwa imefanyiwa Jicho Pevu sana. Wakati wote nikauliza Mungu, itakuwaje naanza kanisa wakati watu wataki kusikia kanisa, watu wapendi kusikia neno la Bwana? Maana imetangazwa Thika town, nilikuwa naingia jioni nasikia wakati kulikuwa wakati wa kuuza CD, CD zilikuwa zinauzwa huko za huyo mtumishi vile alikuwa na koni watu. Sasa hiyo ndio Mungu ameniita nikahubiri. Sasa hiyo ndio Mungu ameniita katika Injili. Haleluya. Haikuwa rahisi, lakini neema ya Bwana ilinitosha. Nilikuwa naenda na huzuni, leo hii naendanga na furaha. My brother, my sister, haijalishi ni kwa biashara yako wala ni kwa ndoa ama ni wapi ambao unapitia, basi mpende Mungu na umtumainie na umngojee katika yale ambao unapitia. Mungu wetu anatenda mambo mema. Mungu anakuja kujidhihirisha na kukubariki na kukuinua. Ukimngojea Mwenyezi Mungu hautaibika. Ukimtumainia Mungu hautaibika, kamwe hautaibika. Bwana atatembea na wewe. Mungu atakubariki. Mungu atakuinua. Kama utavumilia, utabarikiwa. Utabarikiwa. Mungu atakuja kutenda mema. Mungu atakubariki. Mungu atafungua njia zako. Haimaanishi kupitia hali ngumu ni kuwa Mungu asikiangi maombi yako, anasikia. Kwanza nakumbuka hiyo wakati nilikuwa naomba sana, nilikuwa hata sasa naombanga tu. But nilikuwa prayer warrior zaidi. Nilikuwa naomba approach, nilikuwa naomba na natengeneza approach yote. Hakuna watu walikuwa wanajua ili kuna mtu anaomba. Lakini neema ya Bwana, kuna mahali, kuna jangwa lazima uipite wewe mwenyewe. But ukifanikiwa kupita hiyo jangwa, kuna ushindi, kuna kufaulu. Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alipitia hali ngumu. Leo hii Yesu apigwi, Yesu atukani, Yesu ateswi, ako mbinguni, kiti cha rehema ameketi hapo, anafurahia Wazee 24 wanainama mbele zake wakisema mtakatifu ni wewe. Makerubi na maserafu wote wanainama wakisema mtakatifu ni yeye. Dunia hii jina la Yesu kwa siku linatajwa na watu mabilioni, bilioni. Wale watu wanasema Jesus kwa dunia hii kila siku ni wengi. Lakini ndio Yesu apate hiyo, alipitia mambo mazito, watu walimtukana, wengine walimtema mate, wengine walimchukulia mawe wampige. Aliitwa vitu mingi, but mwana wa Mungu alivumilia, akijua iko siku Mungu anakuja kumtukuza na kumuinua. Leo hii jina la Yesu Kristo kwa siku linatajwa sijui mara ngapi. Sijui wewe umelitaja mara ngapi tangia uamke. Umetaja Yesu Kristo mara ngapi? Umesema Jesus mara ngapi? Na ni yule ambao ulikuwa unapitia dhiki. Hata wewe kuna siku jina lako litakuwa linatajwa na watu. Kuna watu watakuwa nataja jina lako kwa sababu vile Mungu atakuwa amekubariki. Vile Mungu atakuja kukubariki na kukuinua. Watakuwa tu wanakaa wanakutaja, wanaongea mambo yako, wanaongea mazuri yako, wanasema hii familia yake ni mzuri, wanasema hamuonangi vile ako na biashara mzuri, hamuonangi vile alipata mume mzuri, hamjuangi vile anafanya kwa kampuni mzuri, hamjaona hiyo kampuni vile imekuwa nzuri. Vumilia, Mungu atakuja kubariki. Haijalishi yale unapitia, haijalishi kifungo ambayo inapitia katika familia yenu, but mngoje Mungu wa mbinguni. Yeye ni mwaminifu na anakuja kutenda mema. Leo nimekuja nikufariji kama vile Bwana amesema, sio mimi nasema, ndio Bwana amesema, Mungu amesema, wafarijini watu wangu, nendeni mkawafariji, maana nimetoka kule naishi, nimekuja hapa Canaan niweze kukufariji, nikuambia kwamba yale unapitia yakiwa mema yakiwa mabaya, Mungu anayajua na ako pamoja na wewe. Kuna mtu sasa nahubiria anajua siku moja alikuwa kwa safari nzito, alikuwa anapitia hali ngumu, lakini alipoomba na tukaomba pamoja, leo hii anacheka, leo hii ako na furaha. Ni kwa muda mfupi sana. Kuwa unapita hali ngumu ni kwa muda mfupi. Mungu amekuwa neema. Sasa ni mwezi wa 7. Usijaribu kufungua kinywa chako ukisema mwaka huu ni mbaya, hakuna pesa. Usijaribu kufungua kinywa chako ukisema ya kwamba economy ni mbaya, Mungu hawezi akatubariki. Wafalme wa Pili 7, Samaria kulikuwa hakuna chakula. Watu walikuwa wamekula mpaka watoto wao. But nabii wa Mungu alipotabiri, Samaria kesho yake walipata chakula, wakashiba, wakatosheka. Unaweza kuwa unasema hakuna pesa, bali kuna mtu sasa anajua. Na wewe labda uko hapo unajua, unasumbuka na pesa, unashindwa utafanyia nini. Una pesa tu unashindwa nitaanza biashara gani? Si Mungu akukutanishe na mtu kama huyo. Unalia hakuna kazi, na sasa hapa najua kuna mtu anatafuta mfanyikazi. Kuna mtu anauliza atapata wapi mfanyikazi. Mungu akujalie neema mkutano. Kwa hivyo usijaribu kusema ni kumbaya. Uko hapa sasa unauliza utaolewa na nani? Imagine kuna mtu anauliza ataoa nani? Anatafuta mke mzuri na uko hapa. Anatafuta mume mzuri wa kuoa, wa kumuoa. Kuna mume anatafuta mke mzuri, kuna mke anatafuta mume na uko hapo huu. Neema hii ikupate. Mungu akusaidie usaidike. Kuna mtu anatafuta mfanyikazi, wafanye biashara pamoja, ako na pesa lakini hana idea, hana plan zozote. Lakini uko na plan, unajua unaweza fanya nini. Mungu akusaidie na kubariki. Mungu akuinue na kubariki. Usiwahi amka ukajilaani. Usiwahi amka ukasema siku ya leo naona kama itakuwa mbaya kama ya jana. No. Kila siku na majira yake. Siku moja Mordekai aliamka, hakujua ya kwamba yeye ndiye atakuwa mfalme. Hakujua ndiye atakuwa ataketi pamoja na mfalme. Esteri akiamka hakuwa anajua kama ndiye atakuwa malkia wa mfalme. Wewe ni nani ujirani? Toa maneno ya kujirani kwa kinywa chako. By the way, mimi yangu siku moja mwaka wa 2014, hiyo 15 hapo, Ilikuwa 2014. Siku hiyo sikuwa najua kama nitaenda nyumbani na motorbike mpya. Sikujua kama nitaenda nyumbani na blanketi mpya. Sikujua kama nitaenda nyumbani na mattress mpya na pesa kama 30,000 cash. Lakini kuna mtu Mungu alimguza usiku, akanipigia simu saa 4 mchana. By jioni nilikuwa na motorbike mpya. Nikapatiwa zawadi ya nikiweka motorbike na hizo vitu zote na pesa 100,000 cash. Pikipiki mpya kuna kila kitu, bracket, mattress, vitu sikuwa nimepangia, lakini Bwana alijua siku hiyo nitapata. Mimi sikuwa najua, lakini Mungu alikuwa anajua, na mwenye kunipea alikuwa amewekwa mahali na Mungu. Ni mtu nilikuwa nimeombea, ni mtu nilikuwa nimeombea mtoto wake. Huyo mtoto alikuwa amesumbua, lakini wakati nimuombea na akawa wa baraka. Mzazi akaniita akaniambia, nimekununulia motorbike, ukiona hii unaona mtoto wangu. Mungu akukumbuke, usiwahi laani kesho yako. Usiseme ni kubaya hakuna pesa, but kuna mtu amewekwa mahali kwa ajili yako. Nimekuja nikufariji, nikwambie inawezekana. Mimi nakumbuka siku moja kanisani, nataka nikupatie ushuhuda wangu. Kuna hii ya Biblia hawa unaweza sema hukuwaona, but mimi umeniona. Kwa ushuhuda kanisani, kuna wakati nilikuwa nahitaji vyombo, nikaomba sana, tukaomba na wanalika. Tukaomba tu. But Mungu aligusa tena mtu mmoja, nilikuwa nimemwombea kitambo. Alikuwa naomba, alikuwa amepata mtoto mmoja, ikawa imefika mahali imekuwa ngumu, tukaomba Mungu akamjalia neema na akampatia mtoto mwingine, akawa rafiki yangu, tukakuwa tunamuombea na akawa, tukakaa sana bila kuongea, but siku moja Mungu akamgusa. Nakumbuka ilikuwa saa 9 na 7 ya usiku, alinitumia 100,000 kwa simu yangu. Kesho yake akanipigia akaniambia, Mungu ameniambia nitoe tithe kwako, ni tithe na wewe. Kuna Mungu mbinguni huwa anafungua milango ya baraka. Ukimwamini Mungu atakufungulia milango ya baraka. Usiwahi amka ukajidharau useme sina na sioni kama nitapata. Hiyo ndio shida yetu. Kuna mtu anaweza akakwambia hakuna kazi, hata sioni kama nitapata kazi. Wakati ulimi wako umetamka kukosa, utakosa. Amka useme unajua kwamba Mungu ana mpango mwema na wewe, utafanikiwa. Usifike mahali useme sasa hivi sioni kama nitaolewa. Sasa hivi ni kama mtu hawezi bwana pata bwana, hata mahali nimefika sioni kama nitaolewa. Nani amekuambia? Mungu anatenda miujiza na Mungu anabariki. Mungu anainua, Mungu anatenda miujiza. Nimeona akitenda, nimeona nikiombea watu wakifanikiwa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Hata wewe nimekuja nikuambie ya kwamba Mungu amenituma kwako nikufariji, nikuambie inawezekana sasa kwa jina la Yesu. Tuende breki kidogo, useme meni hapo na uchangie, useme uko wapi na ushie kwa mwingine. Mungu anaweza.
Asante sana watazamaji wetu, wale wote ambao natumai ya kwamba unaendelea kubarikiwa na huu ujumbe wa siku ya leo kwa sababu naona watu ni wengi sana ambao wanasema ya kwamba wanabarikiwa.
Amen.
Mungu awabariki sana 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 sana.
Thank you.
Naona kuna mtu ambaye anaitwa Anita Babes.
Yes.
Mungu akubariki sana. Asante sana Anita Babes kwa sababu ya kutazama programu hii ya siku ya leo. Naona Kennedy Wamangu. Kennedy Wamangu anasema anatutazama na anabarikiwa sana sana sana.
Thank you. Mungu ambariki.
Asante sana. Naona Kate, Mungu akubariki sana Kate kwa sababu ya kutazama hii program ya siku ya leo. Wow, asante sana. Naona watu ni wengi sana hapa. Naona pia mtu ambaye anaitwa Naomi Karis. Wow, asante sana Naomi Karis, unasema amen. Luce Wagoi unasema amen.
Amen.
Naona Daniel Jeroge unasema amen.
Yes. Amina.
Saimo Alex Kamau, naona uko Udani. Luce David, Rosemary David, asante sana.
Yes.
Anita Bates unasema kweli ipo siku ya yaja, asante sana.
Amen.
Kennedy Wamangu ninakuona vile vile. Naona Evelyn Mutua, Eunice Kamau unasema tuned from Kisii.
Mm-hmm.
James Mulige Musau, asante sana. Na James Mulige Musau, hata ile programu ilikuwa haya hapa ya Apostle Chule bado niliona ulikuwa unatazama. Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana.
Jackie Waja unasema uko tuned. Susi Liki unasema tuned from Kisii. Wow, watu wa Kisii leo ni wengi.
Watu wa Kisii, Mungu awabariki. Kisii hadi kama Kisii ya huko mbali.
Sijajua ni wapi, lakini natumaini ya Thika.
Thank you.
Francis Kamau uko tuned sana. Anke Fugi unasema uko tuned. Eunice Kamau, Anita Peps wa Gari Mwaura unasema hii tuned here in Thika. Amen. Ukipata Yesu umepata vyote.
Yote.
Neno linanijenga sana. Asante sana.
Amen.
Hilda Mugwe unasema uko tuned sana. Kigajo Massive huyo anaitwa Anita Paulo Blessed, asante sana. Lea Imali, Anita ninakuona. Amina, naomba kuinuliwa.
Bwana muinue.
Wagi, amen. Wagila na Gila Lael unasema
Laidi Wagira, Mungu ambariki na mtende mema.
anasema burudika Kiganjo.
Yes.
Janei Nyaguthi unasema hallelujah watching. Ani Kifugi unasema uko Thika. Nase Muge wa unasema uko tuned sana. Wow, asante sana sababu ya wale wote, hata Janei Nyaguthi unasema uko tuned sana.
Amen. Amen.
Wale wote ambao mnasema Nalusi Wagoi nyote, Daniel Njoroge, wote wako ndani sana sana. By the way, kama uko hapo na ungetaka kunena na apostle ama ungetaka kumtembelea kanisani, by the way, ebu apostle unapoendelea utupe nambari ya simu.
Ni kweli. Maybe ungetaka kuzungumza na mimi ama kuniona kwa namba ya simu ni 0717 914 946, 0717 914 946. Ukinipigia hiyo namba utanipata na Mungu atakubariki. Kanisani napatikana pale Kiganjo, Lilian Towers. Ukija hapo na kwa na siku za huduma za kuona watu on one. Kutoka next week Tuesday niko kwa kanisa, tunaanza mapema by saa 2 ukifika utanipata kwa ofisi, nitakuombea. Thursday pia niko pale by saa 2 uko umefika, utanipata kwa ofisi, tutaomba pamoja. Na hii Friday tuko na mkesha ambao ni mkesha wa baraka. Nimekualika tunapofunga mwaka huu, njoo kwa mkesha tuombe pamoja, tushukuru Mungu kwa mwezi na tumwambie Bwana ni asante kwa mwezi ambao tunaingia wa 8. Najua Mungu atatubariki. Na ninashukuru sana ambao bila kwa wale ambao wamekuwa wakitazama neno hili la Bwana, na ningewahimiza wazidi kusoma neno la Mungu na kuomba na kungojea Mungu.
Amen.
Na ningetaka kuambia kila mtu ajue ako na historia yake, na kila mtu ajue ile historia ako nayo. Hata hii tunasomanga kwa Biblia, tunasoma historia ya mtu fulani akiwa amepitia mazito, then tunaisoma ile historia akiwa anapitia mambo mazuri. Haleluya. Hivyo bila ndio nakwambia hata hivi leo mbele kuna wakati watu walisoma historia yako ukiwa unapitia hali ngumu, kweli ama si kweli?
Kabisa.
Lakini leo kuna watu wanashuhudia habari yako njema, vile unakaa maisha mazuri, kweli uongo?
Kabisa.
Kwa hivyo ningetaka kuambia mtu wako hapa, katika maisha ambayo tunaishi kuna kipindi cha kuandika history. Amen.
Amen.
Hata kama haitaandikwa kwa vitabu, ingine inaandikwa kwa mioyo ya watu. Na hao watu tu ndio watakuja washuhudie, waseme kweli tunamjua miaka fulani alipitia mambo hii na sasa tunaona kufanikiwa kwake. Mungu anajenga watu wengine kupitia wengine. So lazima vile labda kuna wakati uling'ang'ana katika huduma hii, kweli ama si kweli?
Kabisa.
Mambo ikakuwa mazito, unashindwa ufanye nini, uanze wapi? Kichwa inakuuma usiku mzima. Unaona masaa iendi. Unaenda kulala masaa iendi, mchana masaa iendi, ndio hiyo. Unasikia jua imewaka kuliko kwingine. Lakini kuna wakati inafika mtu anakulia kwa kifuli tu.
Amen.
Umetulia kwa amani ya Bwana, Mungu akiwa amekubariki. So ningetaka kuhimiza watu ya kwamba ni vizuri kuomba na ni vizuri kukaa kwa Mungu. Na ni vizuri kutambua kuna season ya maybe saa zingine ya kuaibika. Amen.
Amen.
Na wakati utavumilia wakati wa kuaibika, uendelee kumpenda Mungu katika hiyo hali, siku ya utukufu itakuja. Na Bible hii imeandikwa na ushuhuda ya watu wote. Kila fasi ya Bible iko na ushuhuda ya mtu. Na tunaonanga huyu alipitia hivi, kuna mahali kulikuwa na changamoto, then Mungu alikuja akafanya ripoti yake kuwa nzuri. Hata sisi wenyewe wachungaji, washirika, mtu ajue ya kwamba kuna wakati unapitia, kuna historia unaandika, na historia yako hauwezi andikiwa na mtu mwingine. Kwa hivyo ningekuomba tu, penda Mungu na uendelee kuomba na kuambia kwamba yote inawezekana. Ujumbe wa leo ni ya kwamba Bwana aliniambia leo nilipoomba nikija hapa nikauliza Mungu, Watu wako wanataka nini mwezi wa saba tunapoenda kufunga mwezi wa saba? Bwana akaniambia ni wafariji watu wake. Akaniambia nenda ukawafariji watu wake. Na ndio nimekutolea hata ushuhuda wangu ule Mungu amenitoa, yale nimepitia, na ni mimi huyu. Na hata na wengi hata wewe unajua kuna wakati ulipita kipindi na kuna mambo saa zingine wanajirudia, but unapoomba Mungu na kumtegemea yeye anakuja anaondoka na Mungu anakubariki. So bila nataka sijui utatambua maybe watu wawili then tumalizie hapo na watu watakuwa wamebarikiwa.
Amen. Asanteni sana watazamaji wetu. Naona Dante, asante sana Dante.
Yes.
Lucy, ninakuona umeendelea kusema ya kwamba unabarikiwa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kutazama programu hii ya siku ya leo. Na ninaona mtu ambaye anaitwa Kalo. Kalo, asante sana kwa sababu umetazama sana sana sana.
Ni kweli.
Unasema ya kwamba umebarikiwa pia. Naona mtu ambaye anaitwa nani huyu? Hii wacha hapa iweze kufunguka messages kwa sababu ni mingi.
Yes.
Naona Janei pia. Daniel, asante sana, Mungu akubariki. Matthew Sebez, Saimo na Rosemary, nyote watu ni wengi sana ambao wanaendelea.
Asante.
Na Evelyn Mutua, Mungu akubariki sana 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 sana.
Ni kweli.
Na nyinyi pia ambao mnapenda hii program ya Apostle David, muendelee kubarikiwa. Apostle, ningetaka pia utukumbushe nambari ya simu unapoendelea ukiwa unatamatisha, kwa sababu ya maybe hapo kuna mtu ambaye angetaka kutembea kanisani ama pengine angetaka kusupport hii program, hata kwa sababu ya next week kama siku ingine, kwa sababu Apostle tunampenda na tumetoka mbali, na pia huwaga anatubariki kila mara akiwa anakuja hapa, anakuwaga na neno la kutia watu moyo sana sana.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo amebarikiwa sana, na pia ni mtu ambaye amebarikiwa na kukoboa watu. Unajua kila mtu anakuanga na kalama yake. Ni Apostle ambaye nimetembea na yeye na najua anakuanga na kalama ya kukoboa watu. Kwa hivyo ukinena naye najua maisha yako haitakuwa vile tena, ni lazima itabadilika. Kwa hivyo barikiwa sana Apostle.
Thank you.
Tukumbushe nambari ya simu tena.
Nambari yangu ya simu ni 0717 914 946. 0717 914 946. Na sio vibaya mtu kumpa mtumishi wa Mungu kikombe cha maji. Ukiona umebarikiwa, ukisikia umenipenda tu rafiki anapenda kuhubiri, ni vizuri kununua kikombe cha maji. Unaweza sema maybe kuna mtu anahubirianga hapo Misabira ananga kanisa na ananga mchungaji.
Yeah, very true.
Naweza kuwa mchungaji wako hata kama uko mbali. Unaweza ukasema Apostle ananibariki, nitakuwa nasimama naye kwa huduma, natuma tithe yangu, natuma sadaka yangu. So ni vizuri hata kutoa sadaka.
Yeah.
Ni vizuri hata mtu, hata sasa mtu yule amebarikiwa, hata wakatoa leo tunaweza furahia bila tumehubiri naye miaka ngapi?
Yeah, mingi.
Hatujaiitisha sadaka, si ndio? Lakini ni vizuri mtu kutoa sadaka. Ni vizuri mtu kujitolea sadaka na inapendeza. Kwa hivyo ukibariki kwa nimefungua nafasi hii. Maybe kuna mtu anataka kutuma anasema sijaisikia Apostle akisema mtu anaweza mpea sadaka. Ni vizuri kutoa sadaka yako ya Thanksgiving tithe, hata sadaka ya kushukuru tu Mungu kwa sababu ile neno limekufikia. Sadaka yako unaweza ukanitumia kwa hiyo namba yangu. Hiyo namba sio 717, sijui kama tungeliweka pale ndio uweze kuiona tukuandikia hapo.
Yeah.
Inawezekana kwa sasa hivi.
Irudie.
0717 914 946. Hiyo ndio M-Pesa namba yangu. Ukiandika Apostle, ukituma hiyo itakuja itakuletea jina ambao ni David Muturi Nderi. Amen, ama David Nderi.
Yeah.
So ninashukuru na ukituma wewe ni text uniambie mtumishi ulinibariki kwa Canaan TV, nimekutumia kasadaka yangu, hata ubarikiwe usikie vizuri.
07 tena
0717 914
0717 914 946.
946. Yes, mtu anaweza tuma sadaka yake hapo ama tithe ama sadaka ya kushukuru ama kusimama na mimi tu na Mungu atakumbariki na atatenda mema.
Amen.
Na ningeomba tu kwa sababu saizi hata mtu akituma huwezi pata namba yake, umwambie asante.
Ni kweli.
Wewe ukituma tu niandikie message, mwambie Apostle, mimi naitwa fulani, nimebarikiwa kwa mtandao, so nimekutumia hiyo, hata wewe ukunywe maji.
Na ni vizuri ukinywa maji na mtumishi wa Bwana.
Mhm.
Kwanza hata wakaguzwa sasa hivi nitashukuru.
Yeah.
Nitashukuru tu, ni ile ya kupenda. Maandiko nasema ni Yesu akasema ni heri yule anaonyosha mkono, heri yule anayepeana kuliko yule ambaye anapokea.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo wewe ukipeana leo itakuwa ni heri wewe kuliko mimi ambaye nimepokea.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nitashukuru na najua ni kabla nifike nyumbani ama tu nikitoka mtambo, kuna watu wamechukua saa hii, tumia sadaka yako.
Mhm. Mhm.
Na ukituma tu make sure hata kama unaona na kujua, wewe niandikie tu kama message, niambia Apostle, kunywa hiyo maji ukienda nyumbani na Mungu atakubariki.
Mhm. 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 Amen.
Tuhubiri injili ya Bwana.
Mm.
Na nimefurahia, acha nimalizie injili leo hapo, na Mungu wa mbinguni awabariki na awatende mema na awapanulie mipaka kwa jina la Yesu.
Mhm. Mhm. Amen. Mm.
Wale mungetaka kuja kanisani, tuko tu hapa Kiganjo, tuko mbali.
Mhm.
Kiganjo Lilian Towers. Ukifika kona wanu ukiuliza building inaitwa Lilian Towers, kuna kanisa liko hapo linaitwa WCCF, World Church of Christ Fellowship.
Mhm.
Njoo tuabudu pale na Mungu atakubariki.
Mhm.
Sunday tunakuwa na ibada, tunakuwa na ibada za uponyaji, deliverance, watu wanapona. Nimeona Mungu akiponya saratani. Nimeona Mungu akiponya magonjwa isiyokuwa na tiba pale kwa church.
Mhm.
Nimeona ndoa zilikuwa zimevunjika zikisimama. Nimeona mama wakija wakilia, sasa wanarudi wako na furaha. Kwa hivyo mtu anaweza akakuja tuombe pamoja, maybe Sunday service, siku zile nimesema za huduma, na tutabarikiwa pamoja. Asanteni, Mungu awabariki na watende mema. Amani ya Bwana iwe juu yako. Shalom, shalom. Kibarikiwa, bariki mwingine na neno hilo na Mungu atakubariki. Asante kwa kunipenda, asante kwa kupenda neno la Mungu, asante kwa kupenda Canaan TV. Mungu akubariki. Tuzidi kuombea Canaan, tuzidi kuombea na wote. Sisi ni watoto wa Bwana. Mungu wa mbinguni hawabariki na ukuwe na wakati mwema. Amani ya Bwana iwe juu yako. Usijali maybe yale unapitia, ni ushuhuda unaandika.
Mhm.
Mungu akubariki na utende mema. Shalom, shalom. Bye bye.
Amen.